Moja ya stori kubwa ambazo zimehit na kuzungumzwa zaidi huko online ni swala zima la Harmonize pamoja na Kajala kuweza kuachana kwa mara nyingine tena. Of course hii hapa ni habari mpya kabisa. Mashabiki wengi wameshangazwa na kutoamini katika kile ambacho kinaendelea. Si mara ya kwanza kwa Harmonize pamoja na Kajala kuweza kupishana ama kuachana. Tulishuhudia mara ya kwanza then mambo yakapita, wakaekana sawa, wakatulia kwa muda fulani, halafu wakaja wakaachana tena. Harmonize alimpiga Kajala na kitu kizito kwelikweli, kiasi ambacho Kajala alikuwa akizungumza kwa uchungu na akimwaga machozi, lakini pia baadaye wakaweza kuelewana, wakaekana sawa, since Harmonize alionekana kujirudi na kutaka kupata msamaha wa kweli kutoka kwa Kajala. Alikuwa akizungumza hata mitandaoni na kuandika kupitia page yake ya Instagram jumbe mbalimbali ambazo zilikuwa zikiwagusa mashabiki na hata kufikia pointi ya kwenda kumwombea msamaha kwa Kajala na wengine kuzungumza mambo mengi. Of course yote hayo yaliweza kupita na yalifahamika kwamba ilikuwa ni nia ya kweli ya Harmonize kuweza kurudiana na Kajala. Mbali na hayo pia Harmonize alishawahi kumvesha pete Kajala. Hii ni kama engagement, kufanya kwamba ni dalili ya moja kwa moja kwamba hawa watu wana lengo la kuingia kwenye ndoa. Harmonize mwenyewe pia amekuwa akieleza jinsi ambavyo ana upendo wa kweli kwa Kajala, namna ambavyo amekuwa akimfanyia mambo makubwa na jinsi ambavyo Harmonize anataka kuwa na familia kubwa akiwa yeye na Kajala. Sasa awamu hii bwana, imeonekana kwamba Harmonize kuna namna kama ameanza cheatings ambazo Kajala amezishtukia na hatamani tena kuendelea kuwa na Harmonize kwa kuwa amemvumilia kwa mambo mengi, lakini bado anaona Harmonize kuna vitu hataki kujirekebisha. Mashabiki mbalimbali wamemvaa Harmonize na kumzungumzia kwa ukubwa na kuongea vitu vingi sana kwa kuwa Harmonize ameelewa namna ambavyo Kajala amekuwa akimpenda, lakini bado anaendelea kumfanyia vitu ambavyo Kajala amekuwa hapendezwi navyo na haridhiki navyo, na ni mambo ambayo amekuwa akimchukiza siku zote. So katika hili Harmonize anaonekana kuwa ni mkosaji mkubwa, japokuwa bado hajaweka chochote kile wazi, lakini Kajala ameonyesha jinsi ambavyo amekuwa akichukizwa na yale ambayo amekuwa akifanyiwa. Kuna lipi la kusema katika comment hapo chini tuambie, lakini pia usisahau kuweza kujiunga nasi ili usipitwe na miendelezo ya stories za town kali kama hizi zinazoendelea kukliki na kutrend kila siku. Mimi niseme tu have a good time.